Hey, habari, kama ilivyokuwa kawaida yetu, leo ni siku nyingine tena tunaendelea kumshukuru Mungu. Leo nimeona niwaletee somo zuri ambalo nataka tushare kwa pamoja, hasa kwa mafundi, ni namna gani ambavyo unaweza ukaseti metal box. Umeona? Unawezaje kuiseti. Metal box ni kama hii hapa, umeona? Sasa metal box zipo za aina mbili, kuna za single na za twin. Ya twin ndio inakuwa hapa kubwa zaidi, ya single inakuwa ndogo yake, inakuwa mara mbili ya hii hapa. Mshaona mpaka hapo? Kwa hiyo sasa, lakini pia kwenye hizi boxi kuna boxi za surface ambazo zinakuwa ni za plastic, alafu na kuna za kuchimbia kama hii hapa ambazo zinakuwa ndio za metal. Achana zile za surface. Leo nataka tudili na hizi ambazo unaweza ukachimbia afu ukaziset. Lakini before haujaset box yoyote ile, umeona, ni lazima ujue vipimo halisi vya kuseti. Na ni lazima ujue hiyo box yako ni box ya kwa ajili ya kuplug kitu gani. Kwa mfano kama hizi hapa metal box za twin mara nyingi sana ni kwa ajili ya switch socket. Umeona? Kwa kama ni kwa ajili ya switch socket ni lazima ujue kwamba hii switch yako, umeona, au box yako utaiweka sehemu gani. Umeona mpaka hapo? Kwa hiyo ni lazima uzingatie vipimo kwamba kutoka chini ya floor mpaka kuja kwenye hii hapa box yako ni kipimo cha namna gani. Kwa hiyo mafundi wengi wamekuwa wakiseti boxi lakini bila kuzingatia nini vipimo. Kwa leo tunakwenda kuangalia vipimo halisi vya kuweka twin metal box. Umeona, ama double metal box. Umeona mpaka hapo? Kipimo halisi kuanzia kutoka kwenye floor kuja mpaka kwenye box, kwenye switch socket, mara nyingi sana huwaga inaanzia ni sentimita 40. Mara nyingi sana inakuwa ni sentimita 40. Mshaona, hadi 60 sentimita. Mshaona? Kwa hapa katikati hapa, kuanzia hapa kati, mshaona, mpaka huku. Wewe utachagua sasa utatumia urefu gani? Labda utaweka hiyo nani kwenye 45, au unaweza kutumia kwenye 50, mshaona, au unaweza kutumia kwenye 55, au unaweza kutumia kwenye 60, mshaona, au unaweza kutumia kwenye ngapi? Kwenye 40 yenyewe. Mshaona? Kitu cha msingi usipungue sana kuja 40 na usiongeze sana kujua nini kuja 60. Kwa hiyo kipimo halisi cha kuseti metal box ya twin ni kuanzia urefu wa sentimita 40 mpaka ngapi? Mpaka 60. Umeona? Na hizi ndizo standard ambazo zimepitishwa na sheria mbalimbali za kiumeme. Umeona mpaka hapo? Kwa hiyo pia ukishajua kwamba urefu kutoka hapa mpaka hapa box yako inatakiwa ikae kwenye urefu gani, lakini pia ukawa unajua kwamba hii box unakuja kuiweka kwenye ukuta, huo ukuta ukoje? Umeona? Utakapoweka kwenye ukuta ni lazima umake sure kwamba ule ukuta box yako inakaa kwenye center ya ukuta. Maana yake hata mtu yoyote ambaye hajasomea umeme au sio fundi wa umeme akija akiiangalia box anaona kabisa kwamba box ipo sehemu safi, mshaona, na inaonekana vizuri. Umeona mpaka hapo? Sio unaweka box kwamba kule imeenda sana huku ukuta umebaki wazi. Umeona? Maana yake box inakuwa inaonekana kama uchafu. Umeona mpaka hapo? Kwa hiyo box lazima uiseti katika standard ambazo ni nzuri, kwamba unaiweka center. Kwa mfano kwenye ukuta, angalia pale kule mwanzo. Mwanzo pale ukuta lazima uje uweke mpaka mwisho. Mwisho wa nini? Mwisho wa ukuta hapa. Umeona mpaka hapo? Kwa hiyo lazima upime urefu kutoka kule mwanzo mpaka mwisho. Ukishapata unatafuta center yake. Ukishatafuta center yake ndio unaiweka nini? Box yako. Kwa mfano hapo ukiipima urefu kuanzia hapo, umeona? Ukapima mpaka hapa mwisho, umeona, unapata 220 sentimita. Kwa hiyo hichi kipande cha ukuta kina urefu wa sentimita 220. Kwa hiyo 220 ukiitafutia center, mshaona? Kwa hiyo kuna 220, mshaona? Hii ukiigawanya kwa mbili ili kupata center hii, maana yake unapata 100 na ngapi? 110. Kwa hiyo box yako itakaa urefu wa 100 na ngapi? Kwa 110. Umeona? Kwa hiyo utakuja utaiset hapo 110. Umeona hapa hapo? 110 hii hapa. Umeona? Kwa 110 iko hapo. Kwa actually box yako iko wapi? Iko center. Baada ya hapo utatafuta urefu kutoka kwenye floor, chini ya floor mpaka juu. Ukija hapo kaiseti kwenye ngapi? Kwenye 50. Umeona mpaka hapo? 50 hapo kuna hichi kikofia hichi, mshaona? Hichi kuna sababu hii box inakuwa na masikio. Kwenye masikio ndio ameiweka ameipata 50. Kwa hiyo ametumia ngapi? Size ngapi? Ya 50. Kwamba box yake ikae center kwenye 50. Umeona mpaka hapo? Kwa hiyo kwanza ushatafuta urefu wa ukuta ukapata center, lakini pia ushajua kutoka hapa mpaka huku usipungue sana 40 na usizidi sana 60. Ndio maana yeye akatumia ngapi? 50. Kwa hiyo ukiangalia hii box obvious unaiona ipo center na ipo kwenye standard. Kwa sababu gani? Kwa sababu kazingatia nini? Vipimo. Kwa hiyo leo nakuelekeza fundi mwenzangu, unapotaka kuseti metal box kwenye ukuta, make sure unaiseti kwa kutumia nini? Vipimo. Umeona? Na kipimo cha kutoka kwenye floor mpaka kwenye switch, kipimo halisi kinaanzia ni 40 mpaka ngapi? Mpaka 60. Kwa hiyo hapa katikati utachagua kipimo cha kufanya cha kutumia. Kama huyu hapa yeye alichagua kipimo cha ngapi? Cha 50 cm, yani yale masikio yawe center kwenye 50 cm. Umeona mpaka hapo? Lakini pia lazima utaangalia ukuta ambapo unatakiwa kae hiyo metal box, ukuta una size, una urefu gani? Ukishapata urefu ule, kata center, maana yake box iwe center. Ukifanya hivyo, maana yake unakuwa unafanya kazi kwenye usafi na fundi ambaye anakuwa anajitambua. Kwa hiyo leo nione nikuletee darasa zuri hilo la kuangalia jinsi gani kuweza kuseti metal box. Nafikiri utakuwa umenielewa na siku nyingine hautaweza kurudia kukosea kufanya kazi kama hiyo kwenye issue ya kuseti box. Baada ya kusema hivyo, niseme asante sana kwa pamoja nami kuanzia mwanzo wa kipindi mpaka mwisho wa kipindi chetu. Thank you and God bless you.